إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, katika khutba yetu iliyopita tuliafikiwa na Mola wetu kwenye kuzungumzia maqasidul Islam. Tukaona ya kwamba Uislamu na sheria ya Kiislamu kwa jumla kuna mambo matano kwa kwamba imetoa kipawa mbele dini ya Kiislamu ama sheria ya Kiislamu ama Uislamu kwenye kuhifadhiwa. Tuliafikiwa vile vile na Mola wetu kwenye matano hayo kutaja kimoja ambacho kwamba tulisema ni hifdhuddin, kuhifadhi dini. Leo tukitaja la pili na kuendelea mpaka tutakapofikiwa na Mola wetu, lakini la pili kwenye maqasidul islami hifdhun nafs, ni kule kwenye kuihifadhi nafsi na nafsi kwenye kuhifadhiwa. Nafsi ni kitu muhimu sana, na dalili moja takaoonesha ya kwamba nafsi ni tukufu na nafsi ni kitu adhimu ni kule Allah tabaraka wa taala kwenye kuapa, kwenye kuiapia nafsi, pindi aliposema wa nafsin wa ma sawaha, na naapa na nafsi na namna Allah tabaraka wa taala kwenye kuiumba kwake aliumba sawa sawa, na aliumba kwenye fitra ya Kiislamu ya sawa sawa, kwa sababu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa huzaliwa juu ya Uislamu. Fa abawahu, wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi wake wawili ima wampeleke mwana na kumfanya mwana kumpeleka upande wa Uyahudi au kumfanya Yahudi au Mnaswara au mwenye kuabudu moto. Lakini kulingana na mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu, nafsi Allah tabaraka wa taala kwenye kuiumba ikiwa iko salama salmini, ndipo Allah tabaraka wa taala huweza kuwapa kwa kupitia nafsi. Sasa nafsi zastahiki kwenye kuhifadhiwa. Ndipo Allah tabaraka wa taala katika Suratul Maida Kasimama kunena ya kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardh, yoyote yule ambaye kwamba atasimama kwenye kuiua nafsi au kumaliza nafsi au kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, mtu huyu ni sawasawa na aliyeua watu wote. Waman ahyaha, na yoyote mwenye kuihuisha nafsi, fakaannama ahya nnasa jamia, ni sawasawa alihuisha watu wote. Ukitizama aya hii ya Allah tabaraka wa taala hurudi pale pale kwenye hifdhu nafsi, na nafsi kwenye kuhifadhiwa na nafsi kwenye kulindwa. Angalia, sisi leo hatuhifadhi nafsi, na nafsi kwenye kuhifadhiwa ni hifadhiwe nafsi kivovote itakavyokuwa, kimujibu wa sheria ya Kiislamu. Huwezi kumua mtu na kumaliza mtu pasi na sheria ya Kiislamu kukupa ruhusa. Ndipo hata Allah hapa kanena mwenye kuwa nafsi bighairi nafsi, hata tunaweza kusema kwa lugha nyingine bighairi qisas, pasina kuwa na kisasi alichowekewa na Mola wake na alichowekewa na sheria yake. Lakini utakuta ya kwamba leo nafsi hutulifiwa na leo nafsi huharibiwa, tena kwa nafsi za Kiislamu na hata nafsi zisizokuwa za Kiislamu, kwa sababu hata nafsi isiyokuwa ya Kiislamu kwenye kuitilifu na kuiharibu na kuiondoa katika mgongo wa ardhi, hilo nalo pia nkosa, si kwa Islamu peke yake. Lakini angalia kwa hili janga ambalo kwamba limetusibu na kutufika, hili la maandamano na fujo ambao kwamba kwa sasa hivi limetokea kwenye mara mbili yametokea mambo kama haya. Mimi nasaha yangu kwanza, siko huku wala huku, siko kwenye mrengo wowote wala siko kwenye kikundi chochote, lakini nasaha ni kwamba ninavyoona mimi kiufahamu wa finyo wangu nilionao, ikiwa kakosea rais kwenye upungufu alionao kwenye kuiendesha nchi, niangaliwe njia sahihi yenye kukabiliana na hilo, lakini isitafutwe njia ambayo kwamba itazidi kuleta maafa na mchefuko katika nchi. Sasa hivi sisi hulia unga sima uko juu, na sasa hivi sisi hulalamika mafuta yako juu, na sasa hivi hulalamika sisi na kila kitu kiko juu. Suala liko kwenye kuandamana kwetu, kwenye kuharibu na kuvunda na kuua na kunyang'anya, vile vitu vitashuka bei, usawa na uzuri utapatikana? Ukitizama kiuhakika, hakuna usawa utakaopatikana, bali ni kuzidi kudhoofika na kuzidi kurudi nyuma. Na sisi wenye kuandamana vijana, tuweni na tahadhari. Lile jiwe unalolisukuma, jiwe halina macho, huweza likamwingia mamako au babako. Na ile risasi inayosukumwa kwenye kutawanywa watu pia haina macho, huweza ikakuingia. Sasa nasaha yetu sisi kwa viongozi walioko serikalini, kuangaliwe njia mwafaka yenye kuleta islahi na yenye kuleta suluhisho lililo bora. Lakini kila islahi tuone kwamba hili ni islahi, tukiliinua tukiona litaleta maafa zaidi, haijakuwa islahi. Angalia, kwa mujibu ya sheria ya Kiislamu, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi. Ndiyo Uislamu unavyotufundisha sisi. Ukiona munkar usiunyamazie. Kwa sababu gani? Asukutu ala almunkari munkarun, kunyamazia munkar ni munkar, kunyamazia uovu ni uovu.
Lakini angalia wanazuoni wamesimama ya kwamba ukiona huu ni munkar na hili la makosa, lakini ukitaka kuliondosha la munkar kwa jambo ambalo kwamba hili litazua munkar mkubwa na zaidi, wanazuoni wasema wajaba sukut, ni wajibu wako nyamaze, achana na ule munkar ambao kwamba unaoendelea. Haya tuzungumza kulingana na mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu, lakini utafutwe njia ambazo kwamba kila mmoja atapata haki yake, lakini sizo njia zenye kutilifu nafsi za watu na kwenye kuharibu maduka ya watu na kwenye kuzidi kuweka watu katika dhiki na shida. Sasa wanazuoni wanasema kwenye hili la kuhifadhiwa nafsi ni ihyau nafsi, ni kuhuisha nafsi. Tena wakasema jasadia kwa kifungu cha kwanza, jasadia kwa kiwiliwili kwenye nafsi kuhifadhiwa. Wakapiga mfano wakasema kwenye kulea nafsi yako na mwili wako kwa kula chakula vizuri, umehuisha nafsi na umehifadhi nafsi. Bali wakasimama wanazuoni wengine wakasema atadawi, kule nafsi yako kuifanyia dawa, umefanya hifdhu nafsi kwa kutafuta kitu kinachojulikana ihyau nafsi. Wanazuoni wakasema, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, tadawau, fanyeni dawa, fa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah aliyotakasika aliyotukuka, lam yadha daa, Allah tabaraka wa taala hakuleta ugonjwa illa wadaa lahu dawa, isipokuwa aliwekea dawa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ghaira da'in wahidin, isipokuwa ugonjwa mmoja tu, alharam, uzee. Uzee hauna dawa, uzee hauna dawa, ingawa hatutaki uzee, hupigana nao sisi. Zikimea tu nyeupe kidogo, ruhusa, si makosa kupaka hina, kuzifanya nyekundu si makosa kwa hina. Kosa liko kwenye kupaka dai. Miaka 60 na dai wapi na wapi tena basi. Kama hazikung'ara kwenye miaka 35 na 32 basi hazing'ari tena. Lakini ni kwamba la uzee, wengi wetu hatutaki uzee, kutaka kupambana nao na kupigana nao, lakini hauna dawa. Lakini magonjwa mengine yote yana dawa. Kwa mimi kuisoma hadithi hii na kuona sherehe katika vitabu ya wanazuoni, hata ukimwi una dawa, hata ukimwi una dawa, na hata kansa una dawa. Lakini ni sisi tu kwenye kutojua dawa yake ni ipi, lakini dawa iko, kwa sababu hata kuna riwaya nyingine kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, hujua mwenye kujua na atakuwa hajui ambaye kwamba hajui. Mkweli kila ugonjwa una tiba, huweza ukatibu maradhi usipoe, ni huwa hukugundua dawa ya yale maradhi, lakini yako na zipo dawa zenye kutibu yale maradhi. Ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kutuonesha sisi. Sasa hii hadithi kutuonesha sisi kwenye hifdhun nafsi, kwa ihya'un nafsi, kwa kule kufanya dawa. Na hapa pia wanazuoni wakasema Mtume ashiria watu wasome somo la atib, watu wasome somo hili la kufanyia watu dawa. Lakini leo hapa tukatufahamikiana ya kwamba kuna tofauti ya mganga na tabibu. Tabibu mbali na mganga mbali, ingawa kwa dunia leo wingi kati ya waganga hujiita matwabibu, na sisi wagonjwa tuendao kwa waganga kusema sisi tuenda kwa tabibu, lakini tabibu si mganga na mganga si tabibu. Tabibu tabibu na mganga ni mganga. Kwa hivyo, kwa la kwanza Ni kule sisi kusimama kwenye kuhisha nafsi na kule sisi hata kwenye kuifanyia dawa nafsi yetu. Bali kuna wanazuoni pia wasema kule kuwa strong kiafya, physically, piga zoezi. Umepiga zoezi uko vizuri, pia katika kuhifadhi nafsi, kwa sababu almu'minu qawiyyun khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif. Muumini mwenye nguvu ni bora kwa Allah tabarak wa taala kuliko muumini ambaye kwamba dhaifu. Twastahiki pia ile asubuhi kufanya jogging na asubuhi kidogo kushtua shtua vile vidambo vile kupiga piga na kuinua inua, ni vitu vile vatakikana. Si makosa nyumbani ukiwa na vile vidambo vyako viwili, kawa asubuhi wajipima pima mambo yalivyo. Muumini ataka hivyo, kwa sababu ni kwenye kuhifadhi nafsi. Na yote katika kwenye kutafuta dawa, wanazuoni wanasema mwisho wa dawa maradhi yote ni watu kurudi katika Qur'ani, kwa sababu wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha katika Qur'an ambao kwamba ni pozo na rehma kwa walimwengu. Sasa sisi tupiganie sana nafsi zetu kwenye kuhifadhi nafsi zetu. Lengine wanazuoni wanasema ihya'un nafsi ma'nawi, kuhuisha nafsi kimaana. Wakasema kwamba wayatimu hadha, na hutimia hili bihusni ta'dibiha, kwa kufanya njema adabu ya nafsi yako ama wewe mwenyewe, watazkiyatiha, na kule kwenye kuitakasa, wa itaiha huquqiha, na kwenye kuipa nafsi haki yake. Nafsi yako ina haki, na haya yamethibitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni, akha nabiyu sallallahu alaihi wasallam baina Salmana wa Abi Darda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka undugu kati ya Salman na Abu Darda, undugu wa kiumini, sio undugu wa kuzaliwa. Abu Darda siku hiyo alizuriwa na Salman. Salman alipomzuru, alipoenda kwake, raa Salman Umma Darda mutabathila, alimuona mke wake huyu Abu Darda, Ummu Darda, mutabathila, yuko rafu, hangaliliki, hakuketi kama mwanamke ambaye kwamba ana mume. Salman akamuuliza, masha'anuki, una nini, mbona uko kwa sampuli hii? Akamwambia, akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia. Ndivyo unavyoniona mimi hivi nilivyo, sababu ndugu yako Abu Darda. Oh, ni hivyo safi. Mara Abu Darda huingia. Alipoingia Abu Darda, kukatengezwa chakula. Wakati wamewekewa, huyu Salmani akamwambia Abu Darda, tule. Abu Darda akamwambia, inni swaimun, hakika yangu mimi nimefanyaje? Nimefunga. Salman akamwambia, sili mpaka tule sote. Akavunda saumu na wakala. Usiku ulipofika, akasimama Abu Darda kwa lengo la kutaka kuswali. Salman akamwambia, num, lala. Akainuka tena akamwambia, num, lala. Ilipofika pambizoni na mwisho wa usiku, wakamka wote wawili, fasallaya, wakaswali kwa pamoja wote wawili. Na wanazuoni wasema hii ni dalili kuonesha kwamba swala za usiku watu waweza kuswali kwa jamaa. Wakaswali kwa pamoja. Walipomaliza, Salman akamgeukia Abu Darda akamwambia, inna li rabbika alayka haqqa wa inna li nafsika alayka haqqa wa inna li ahlika alayka haqqa fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Akamwambia, Mola wako ana haki kwako, na nafsi yako ina haki kwako, na mke wako na watoto wako na familia ina haki kwako. Kila chenye haki kipe haki yake.
Alipoambiwa maneno hayo akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza yote. Mtume akamwambia, sadaka Salmanu, Salmani amesema kweli, Salmani hakukudanganya. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twakuta ya kwamba kwenye hifdhu nafsi ni ihya'u nafsi maanawiyya, kimaana na ni kule kwenye kuipa nafsi yako haki yake, kwenye kuifundisha adabu njema na kwenye kuilea vilivyo. Angalia hata kwenye hii nafsi Mwenyezi Mungu asema kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, amefaulu aliyotakasa nafsi yake na kuisafisha nafsi yake, na amehasirika aliyoigiza na kuiozesha nafsi yake. Yote haya ni katika hifdhu nafsi, kwa sisi kuhifadhi nafsi zetu. La pili, hifdhul aqli, ni sisi kwenye kuhifadhi akili. Hapa sasa sikia kwa makini, kwa sababu wingi wetu hatuna akili, tungajiona tuna akili. Kwa sababu gani? Tumepoteza kitu kilicho muhimu tulichopawa na Mola wetu. Na tumepoteza kwa nini? Kwa vitu ambavyo kwamba leo badala kwenye kutumia vitu vya kuhifadhi akili twatumia vitu vyenye kuharibu akili. Lakini tunao fahamu ya kwamba ile Mwenyezi Mungu kusema walaqad karramna bani adam wahmalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kuna baadhi ya wanazuoni wanaosema ikiwa miongoni mwao Zamakhshari asema karamahu Allahu ta'ala bil aqli, Mwenyezi Mungu alimtukuza mwanadamu kwa kumpa akili, wanutqi, na kule kuweza kuzungumza na kutemka, watamyizi, na kule kwenye kupambanua mambo, walkhati, na kule kwenye kupanga mambo. Akili hii ndio yofanya sisi tukatukuzwa na Mola wetu. Lakini angalia hatari ya mwanadamu kukosa akili, mpaka hadhi yake aliyopewa na Mola wake huenda akaikosa. Angalia Mwenyezi Mungu asema walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu. Angalia aya hii, mukarana wa Qur'ani kutuonesha kwamba tulitukuzwa na Mola wetu kwa kupawa akili, lakini akafanywa mnyama. Ni bora na sisi kufananishwa na wanyama kwa kule kukosa akili, ndio tukaumbiwa sisi moto, sisi na majini. Wingi kati yetu wataingia motoni kwa kule kutotumia akili zao. Sasa akili zetu sisi twastahili tuzitumie, kwa sababu akili ndicho chombo cha takalifu. Kule kukalifishwa na Allah sisi na kule kupawa maamrisho na makatazo ni kule kwetu kupawa akili, lakini akili zimepotea. Bali sitoshe, angalia thamani ya akili wanazuoni wameitoa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hakama alhakimu, pindi hakimu anapohukumu, fajtahada, akajitahidi, thumma asaba, kisha akapata kwenye ijtihadi yake, falahu ajrani, ana ujira mara mbili. Wa idha hakama, na akihukumu, fajtahada, akajitahidi, thumma akhta, kisha akakosa, falahu ajr, atakuwa na ujira mmoja. Wanazuoni wasema kule kwake kwenye kujitahidi ni kule kutaka kutumia akili yake akiunganisha na hukumu za Allah tabaraka wa taala kwenye kwake kutoa hukumu. Sasa kuna barabara nyingi za kuhifadhi akili. Wanazuoni mmoja wakasema lihifdhi al-aqli, kwa kuhifadhi akili, tahrimul muskirati wal mukhaddirat, ni kule mtu kujiweka mbali na kule kuharamishwa venye kulewesha na venye kufanya watu walewe kwa jumla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullu sharabin askara fahuwa haramu, Kila kinywaji kitakacholewesha basi hicho ni haramu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu muskirin khamru, kila chenye kulewesha ni tembo, wa kullu muskirin haramu, na kila chenye kulewesha ni haramu. Ndugu zanguni, leo msiba mkubwa sana. Mabarobaro, mimi ni sahibu yenu mkubwa, na wako mabarobaro watatoka ushahidi kwa hilo. Mimi kwanza, barobaro unaivuta bangi na barobaro unaikula mgokaa na gati, mimi si adui yako, mimi sahibu yako. Kwa sababu gani? Ndivyo mambo yalivyo. Kwa sababu gani? Hatujui tutamalizikiwa vipi. Huweza ukaongoka ukawa mwema ukapanda mimbari ukafa vema. Huweza na mimi mwenye kupanda mimbari, waliyadhu billahi, mambo yakabadilika na nkafa niko masikani. Lakini ni kwamba haya yote nayatambua kwa kuwa haya yote hupangwa na Mungu. Sisi mashehe na sisi makhatibu ni marafiki zenu, si maadui wenu. Na tukija kwenye Ijumaa kuambizana, tuambizana kwa kuwa tuwapenda kwa ajili ya Mungu. Tukiona la usawa tuambiana. Tukuweni hili ya kwamba sisi si maadui wenu, sisi marafiki zenu, na wako watu wa maskani watatoka ushahidi kwa mimi kuwa ni rafiki yao. Ndivyo inavyotakikaniwa, ili tuamrishane kwenye mema na tukatazane kwenye maovu. Lakini ndugu zanguni, hebu tusemeni haki tulioko maskani. Ngoka akili iko ama imetoweka? Kwa kutumia ngoka na marungi zibakie akili ama ziende zake? Hakuna akili kwa mwenye kula ngoka, hakuna akili kwa mwenye kutaka kutumia gati na marungi. Mtu wa gati, mashallah, kupangia mambo wakati kijiti kimeanza kumshika, akitema licha kuyapata yale mambo, hata usingizi hapati. Usingizi mwenyewe kwenye kuutafuta pia hapati. Sasa ni kwamba akili tumeziharibu, na gati na mgokaa ni katika khamru. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kinacholewesha ni pombe, kila kinacholewesha ni pombe, na si ngokaa na marungi peke yake. Twende na kwa tumbaku, twende na kwa tambuu na vinginevyo vyote. Zamani mimi nikiinukia, ilikuwa nikiona tumbaku ni uraibu wa watu wazima. Walikuwa na pakti zao za maziwa, wakikunja kunja, wakitia kwenye mfuko. Leo shabun barobaro wa kisawasawa ndo mraibu wa kwanza wa kutumia tumbaku. Zamani vile vile ilikuwa tukitaka kuwashika tumbiri, tunajua kwamba tumbiri hupenda ndizi. Kiutoto ulikuwa tukimtulia tumbaku kwenye ndizi ili ale alewe kwa kupitia tumbaku. Ikiwa tumbiri atalewa kwa sampuli mpaka aweze kukamatwa kwa mwanadamu, kwa mwanadamu. Kwa hivyo tuweni makini. Na lingine ambalo kwamba nataka kusema, tubadilikeni kwenye mambo. Na sisi tuseme kwamba wao wasilete, hawa wenye kuleta wao ndo wenye matatizo. Lakini nasema sisi wenye kutumia, sisi ndo wenye matatizo zaidi. Ikiwa sisi hatutumii, wao walete kazi gani? Lakini mpaka wanapoleta kwa wingi, wameona ya kwamba demand iko juu na sisi tutumia kwa wingi. Lakini tukisema ya kwamba hatutaki tena kutumia, wallahi hawaleti. Na wao hawakututia pingu, wala wao hawakutushikia sisi bakora na mapanga kwamba sisi lazima tule mgokaa na sisi lazima tule gati. Wao hukoma kwenye kuleta.
Sisi tukaenda kununua, ni sisi wenyewe. Sasa tubadilikeni sisi ili na Mola wetu atubadilishe. Falamma zahu azagha Allahu qulubahum, wao watu wa Musa walipoamua kujiweka mbali na haki, Mwenyezi Mungu aliweka wao mbali na haki. Wao grupu nyingine hao Ashabul Kahfi waambiwa ni vijana, amanu birabbihim wazidnahum huda, walimwamini Mola wao mlezi na sisi tukawazidishia uongofu. Wanazuoni wasema awalan jaa al-imanu thumma ziyada min Allah tabaraka wa taala. Kwanza ilikuja imani, kisha ikaja uzidishio kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tubadilikeni mabarobaro, twawapenda kwa ajili ya Mungu. Wallahi sura zenu zimebadilika. Barobaro wa miaka 22 ukimwangalia ni kama 39. Kwa nini? Kwa vitu wanavyovitumia na mambo wanayoyafanya. Tubadilikeni, tuhifadhini akili zetu ili tupate umakinifu, kwa kuwa sheria yetu ya Kiislamu imetuhimiza sisi kwenye kuhifadhi akili zetu. Kuna mawili yamebakia baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. La tatu, hifdhun nasli, kuhifadhi vizazi. Na kwenye kuhifadhi vizazi kukawekwa mambo ili vizazi vihifadhike. Awalan, wanazuoni wasema mashru'iyatun nikah, ni kule Allah tabaraka wa taala kuweka jambo la ndoa, kwamba watu waoane na watu waoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tazawwajul waduda alwaluda fa inni mukathiru bikumul umama yawmal qiyama, oeni wenye mapenzi na mawadda na rahma na wenye kuzaa, ili mimi mtume wenu nijifakhiri na umma wangu, kwa kuwa nyinyi mlioana sana na mkazaa sana. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utajua vipi mwanamke huzaa? Na utajua vipi kwamba mwanamke huyu ana mapenzi? Wanazuoni wasema kwa kutizama nasaba yake na familia yake. Tumbo fulani, mashallah, wanazaa sana, wana kizazi. Tumbo fulani, huheshimu waume. Si yako maneno sema, watu sema kwa kutajiwa kabila tofauti tofauti. Mtu anaweza kwambia acha na kabila fulani, wale kwa kumwangalia mume tasahau kwenu. Waambiana maneno hayo watu kwa kila mmoja kutaka kunena hilo, kwa kuwa jambo liko na ni mambo ambayo kwamba yapo. Na mabarobaro pia, ukitaka kuoa angalia nasaba na familia, siku ambacho kwamba huna na siku ambayo kwamba umekosa, mke wako bado atakakuketi na wewe. Usitafute mke utakakuketi na wewe wakati unacho, ukikosa kuendea kinyume. Usitafute mke huyo, tafuta mke leo ninacho ataketi na mimi, kesho nikikosa yeye ataketi na mimi. Hicho ndicho kipimo. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqas asema radda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Uthman ibn Mad'un. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimrejesha na alimkatalia Uthman kijana cha Mad'un at-tabattul. At-tabattul wanazuoni wasema ni kule kuketi kando na jambo la kuoa, useme mimi sitaki kuoa. Kisha akasema walau adhina lahu, na lao mtume angempa yeye ruhusa, lakhtasaina, na sisi tungeliketi mbali na jambo la kuoa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulikubali hilo, alitaka watu waoe. Mashtaka yamezidi kwa sisi tunaoa wake wengi.
Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Ni jambo liko wala halipingiki kisheria, wala hana mwanamke yoyote kutaka kulipinga hilo, lakini Mwenyezi Mungu kaeka sharti ni kwamba ukichelea huwezi kufanya uadilifu, fawahida, bakia na huyo huyo mmoja. Leo wingi sisi tumefanya ni fashion, waongeza mke juu ya mke, na wa kwanza amekutoa nywele nyeupe. Na sahibi yangu mmoja asema ya kwamba huyo nilionaye lao ungekuwa anaweza kumkata nusu ungemkata licha kutia wapili, lakini sisi tuongeza. Hata wanawake wao nyoshika kuja akasema hatukatai sisi kuongezewa wake, lakini waume hamuna uadilifu. Kweli waume wengine wasema walan ta'dilu baina nisai walau harastum, hamwezi kufanya uadilifu kwa wanawake hata mkataka. Lakini ukiangalia tafsiri ya wanazuoni asema uadilifu si uadilifu wa mambo ya vyakula na malazi na mengineo, ni uadilifu kwa moyo kwenye kupenda. Ukimpenda fulani ni mahaba yako kwake na mbinu zake kalikali mpaka akakufanya wewe umpende kuliko mwendani mwenzake. Lakini hii tuambiwa sisi ni kwamba tuweni waadilifu. Tukiwa waadilifu, niliwahi kuuliza wanawake katika darasa moja, tukiwa waadilifu mutakubali tuongeze? Wakatoa kwa sauti, chakubali, tutakubali shekhe, tutakubali. Lakini kuna mmoja alijaribu kati ya wanaume, aliwaweka nyumba moja wake zake wawili. Basi pale pale alimuinua ule wa kwanza akamwambia, kanichukulie maji ya kunywa. Wa kwanza akataka kuchukua maji, huyo aliyoketi naye mwambia, wanionyesha nini? Mimi sijui maji yalipo mpaka umuinue yule. La tabu. Yule aliporudi kwenye kuleta maji, kumpatia bwanake maji, mwambia shika unywe, nilikuwa mwataka kuniinua munisengenye, mshanisengenya, tulieni. Hakupata salama masikini. Kwa huyu hakupata wema na kwa huyu hakupata wema, kwa wote wawili. Suala liko kwenyu, ni kweli ni uadilifu au ni wivu kuzidi? Ikiwa ni uadilifu, tusimameni kwa adala na uadilifu kama Mola wetu anavyotaka. Lakini ikiwa ni masala ya wanawake wivu, kufeni na wivu. Kuoa tutaoa mawili hayo, na hiyo ndio haki ambayo kwamba tumepawa na sheria yetu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataa watu kuketi mbali na jambo hili ambao kwamba watu hawataki kuoa. Mtume anataka tuwe wingi. Kuna makabila mimi nasikia wanawake watatu watatu, wanne wanne. Mmoja anambia hata hili kabila la Kisomali, Wasomali wako wengi, na katika kile kipembe cha dunia wapo Wasomali. Ni vigumu kupata mwanamume ana mke mmoja sana, ukiwatizama ni wawili watatu mpaka wanne kwenye kuendelea. Na wao wenyewe wana msimamo wa kwambia, ikiwa wanangu kwa upande huu mambo hayatakuwa mazuri, biidhnillahi karim, kwa upande fulani mambo yatakuwa mazuri, ili wale wa kule wawasaidie hawa wa huku. Wasemaje leo kwenye Wasomali kusaidia na wao kwa wao? Lakini wingi kati ya Wasomali huanza kwenye mke wa pili na watatu na wanne ili wapate kuwa wingi. Lakini angalia sisi, kipata wawili sema basi. Mmoja nilimuuliza kitambo, alikuwa sijaonana na yeye, una watoto wangapi? Naambia shekhe, nina watoto wawili. Kamwambia kidogo. Naambia kulingana na maisha haya wawili tosha. Kamwambia kila mtoto kuja na riziki zake. Basi akanijibu kwa istihza, akaniambia ndio wale wawili nilipowazaa, ule wa kwanza alitoka na gunia la sukari na ule mwingine alitoka na gunia la mchele. Yaani naambia shekhe, ni hata hivi hivi nilivyo, kulingana na maisha haya yalivyo, sitaki kuongeza. Lakini tumsikie Allah tabarak wa taala asema nini katika suratul Isra aya 31, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, Msiwaue watoto wenu kwa kuchelea ufukara. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tutawaruzuku wao na tutawaruzuku nyinyi. Inna qatlahum, kwenye kuwaua, kana khitan kabira, ni makosa makubwa sana kwenye nyinyi kuwaua watoto wenu. Wasiuliwe watoto. Lakini leo mwasemaje kwa mimba za haramu zinazotolewa? Mimba za haramu zinazotolewa. Wacha hii wewe kusema kwamba hutaki kuzaa. Leo ni wingi wanaobeba mimba kati ya visichana na wanawake, kisha kwa kutoa. Lakini ni kwamba tutakwenda ulizwa. Si rahisi jamii aliyoko kwenye tumbo la mama kumtoa, kwa ni uwepesi tu, mambo yameisha. Fahamu ya kuwa utakwenda ulizwa kwa sababu gani umemtoa na kwa sababu gani umemmaliza. Lakini mimba za haramu tele, na saa zote hutolewa watoto. Wengine husema ya kwamba wako kwenye ndoa, lakini wakishashika huenda wakatoa watoto na waume hawajui. Wakati ameshika mimba hamwambii mume, huenda kutoa. Mbona ufanya kosa kama hilo? Mbona umefanya hivyo? Mwambie ama ukwambia, shekhe, mume wangu hawa nilionao hamwangalia hata mmoja. Ngale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kafa bil mar'i ithma an yudayya man yaqutu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hutosheleza. Kuna tafsiri yasema hadithi hii, lao ingekuwa hakuna madhambi mengine, dhambi ni hili peke yake, ingekuwa latosheleza kuwa dhambi kubwa sana kwa kule mtu kuwapuuza watoto wake na mke wake na familia yake. Waume, hili tumelisahau na majukumu haya tumeyatupa. Ni wingi kati ya mamama wanaoteseka kwenye kuwalea watoto wao, single mothers hao. Ni afadhali awe ni single mother, mume ameenda mbele za haki au amemtaliki. Na hata ukimtaliki mke wako, mtoto wako ana haki kwako. Lakini kuna mababa ndani ya majumba watoto hawasomeshwi, watoto hawalishwi, watoto hawavishwi. Ni haki? Ndivyo dini inavyotufundisha. Twawaelekeza wapi? Siku akikudhulumu na siku akikufanyia khiana kwa kumpandisha mwingine katika kitanda chako, tutasema nini sisi? Na sisi ndio sababu. Sababu nyingi ya majumba kuvunjika ni sisi waume kutowajibika kimajukumu. Mitandao hiki saa zote ukiangalia, saa zote mimi nimechoka kwa kushtakiwa mashtaka hayo ndani ya nchi na nje ya nchi. Mume wangu haniangalii, mume wangu haangalii watoto, baba yao hana habari na wao. Waume, kwa nini iwe sampuli hiyo? Sisi twataka kuzaa tu, kisha kama kasa. Wenye kwenda mwituni waende wawe makobe, na wenye kurudi majini warudi wawe kasa wengine. Silo hilo wala sivyo hivyo. Ni sisi kuhakikisha kwamba kwenye kuzaa baada ya kuwa tushazaa, tuwape watoto haki zao, kwa sababu hifdhun nasl ni jambo liko, na hifdhun nasli ni jambo ambalo kwamba sheria ya Kiislamu na dini ya Kiislamu imetuhimiza mno. Lakini kwa nini kila jambo tunaloambiwa na sheria yetu sisi twapuuza? Kwa sababu hatuna dini. Huo ndio ukweli wa mambo. Sisi hatuna dini. Kuna kauli mbili zasema, moja yasema annasu biduni dini kal amwat, watu pasina dini ni kama maiti tu. Na kuna nyingine yasema annasu biduni dini kalbahaim, watu pasina kuwa na dini ni kama wanyama tu, hakuna mipango na hakuna mielekeo na hakuna mafunzo kabambe ambapo kwamba tumeyapanga kwenye sisi kupeleka maisha yetu. Tukomeni hapo kwa leo inshallah. Limebakia moja, lakini hili moja lililobakia tutaliunganisha na khutba ya Ijumaa inayokuja. Kwa hivyo Ijumaa inayokuja, Mungu akipenda, Tutaambizana na kukumbushana la tano na la mwisho kwenye maqasidul islami, hifdhul mali, kwenye watu kuhifadhi mali. Mali pia yastahiki kuhifadhiwa. Kisha tutaiunganisha khutba hii pamoja na mahasinul islami, uzuri na wema unaopatikana katika dini ya Kiislamu. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala tubariki, na muomba Allah tabaraka wa taala tupe nyoyo tusimame kwa kufanya ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi majdan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Darasa yetu ya Jumatatu, kila Jumatatu baada ya maghrib, tumeanza Jumatatu iliyopita na Jumatatu inshallah tutakuweko. Waqimus salat.